Safi.
Pasi milioni.
Fresh fresh kakaangu.
Fresh.
Fresh, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha leo hapa Lupaso tumekutana ndo kama hivi kakaangu.
Simba Ulaya, lakini naona unajezea Simba, una Taifa Stars. Leo uko unashabikia nini kwanza?
Hii jana, hii shamla shamla za jana zile za wale madada walinifurahisha sana, wamefanya kitu kimoja kikubwa sana barani Afrika. Tumekiona, ndio maana kama unaniona leo ni kwa juujuu kuanzia hapa kushuka chini ni kwa ndani ya Simba Sports, lakini kwenye kichwa chenyewe na mtazamo wote ni kwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania tu kaka.
Tukiachana kwanza na mambo ya jana, Simba Ulaya tumecheza leo Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda, michuano ya kwenda kushiriki chani kule, lakini tumefungwa goli moja, japo mchezo wa pili tarehe 3 tunacheza. Je, tunaweza tukafuzu kwa mchezo jinsi ulivyoona wa leo?
Bana, nisiwe mnafiki wala nini, mimi napenda sana pira, pira zuri ndo napenda mimi, pira pasi pasi mingi. Leo nimeona timu yetu ya Taifa Stars ilivyocheza. Haikucheza vizuri. Leo haikucheza vizuri hata kidogo kwa kweli, nisiwe mnafiki wala timu imecheza ovyo, imecheza ovyo. Yaani tumecheza utafikiri kama sisi tumeingia na ganzi gani. Sikujua timu leo ilikuwa imekumbwa na kitu cha aina gani. Maana unajua timu ya taifa mimi ninavyojua wachezaji lazima wachangamke. Lakini unaona wote tumetoka leo vichwa chini. Unajua kuna mechi zingine mpira unajua una vitu vitatu, kuna kufungwa, kuna sare, kuna kusuluhu. Hata kama tungekuwa labda tumefungwa na timu imecheza, ungeona watu kidogo wanachangia, lakini matokeo yake tumefeli. Timu leo imecheza ovyo, matokeo yake ndio kama hawa Waganda wametuwinda, wamepata matokeo, na leo walikuja kwa staili ya kutaka kama sare fulani, na kweli wamefanikiwa, sare wameipata kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wamekukuluka dakika 10 za mwishoni. Makosa tuliofanya ametuadhibu kakangu. Wote tumetoka vichwa chini kama unavyotuona. Hamna hata Mtanzania mmoja aliyofurahi kwa matokeo tuliyopata leo kakangu. Imeuma mno, imeuma mno.
Pole sana Simba Ulaya.
Imeuma mno, imeuma mno. Tena kibaya zaidi wenzetu wengine waliotoka labda Zanzibar, sijui wakina Abdu Vuguvugu wale wacha huo, sijui kutoka Moshi huko wakina Abdul Abu Mang'ombe Moshi wale trafiki walikuwepo ndani. Wametoka wote vichwa chini. Yaani mtu anatoka na mkoani, mtu anaweza kutoka Moshi na gari kuja kusupport timu yako ya taifa namna safari inakuwa nzito. Sisi bora sisi hapa hapa Dar es Salaam kidogo. Hatari kaka, imeuma, imeuma mno.
Shida labda ilikuwa wapi Simba Ulaya?
Wachezaji tu wenyewe hawakucheza ule mpira ambao mimi naujua.
Hata wachezaji wako wa Simba Sponga?
Wote ndio mimi nimeona timu nzima. Mpira mimi unajua mimi napenda sana mpira, napenda sana mpira, napenda sana mipasi. Timu imecheza ovyo ovyo ovyo, mpira linapigwa kama ndege limepupu, mpira hamna magoli staili ile kaka. Mimi nimezoea mpira unaburuto. Tunapata magoli. Mimi si unajua mzee wa mipasi mingi mingi kaka.
Kwa Simba Ulaya umeumia sana leo, unaweza kulala hata kibarazani tu. Au unaenda kulala wapi?
Yaani leo nimeumia mno. Timu yangu leo ya taifa leo kucheza ule mpira ambao mimi naujua, mpira mbovu mbovu mno, mbovu mno. Sikulizika kabisa na mpira, sikulizika mpira huu leo. Sikulizika nao kabisa kakaangu.
Lakini nafasi ya kufuzu unaona tunayo mechi ya pili.
Inawezekana sababu ni mpira, huu ni mpira, wote wachezaji wangu kama watabadilika tutapata matokeo. Uganda ambao tunamfunga kwake kama tutakuwa wachezaji wangu kama watajua kabisa makosa waliofanya leo, wakikaza buti kule tutapata matokeo, lakini leo hawakunifurahisha wala nini kakangu. Leo wamerukaruka tu, wamerukaruka kama maharage. Sikulizika kabisa mpira leo, sikulizika kabisa, ni mpira mbovu. Yaani mimi mwenyewe mpira leo sikulizika. Na mimi napenda sana mpira unaochezwa. Sikulizika, sikulizika. Angalia wote tumetoka hapa. Dakika zote 90. Kuna dakika wote sisi tumeshangilia, hamna. Hatujashangilia, mpira hauchezwi staili hiyo kaka.
Ni Simba Ulaya tunashangilia mpaka timu icheze vizuri au tunashangilia dakika zote 90?
Ukishapata matokeo ukikuta mchezaji kwa mfano ukiangalia pale kati mbele, kuna mchezaji wetu yote ambaye alikuwa anawachukua wachezaji wale watatu wanne. Hamna. Hamna. Huyu kalipata kampigia yule mwingine anajificha mbele ya mwenzake, wanajificha mpira kurusha, mtu anategea, anatembea tu, achangamki. Wenzetu Waganda wametumia makosa tuliyofanya. Tumeadhibiwa kwa makosa tuliyofanya, na kinachoniuma zaidi zaidi kufungwa hapa Lupaso. Mimi hapa Lupaso kwa kweli sipendagi tupate matokeo ya ajabu ajabu kakaangu. Inauma mno, inauma mno.
Simba Ulaya tukiachana na Taifa Stars, leo Simba inacheza mechi ya kirafiki kule Sudani. Je, unahisi mechi hiyo inaweza kapoza machungu yako ya Taifa Stars leo kuweza kufungwa?
Ni mechi ya kirafiki, ni mechi tu ya kawaida. Lolote linawezekana katika mpira, sana sana tu mwalimu anataka aangalie kikosi chake, baadhi ya wachezaji waliokuwa nao, wachezaji wao. Lolote linawezekana. Taangalia tu timu yangu, sina pressure na yote, ndio mpira. So unajua leo kimataifa ndio tunapanda aeroplane, tutaenda kuangalia kakaangu.
Unahisi Simba Ulaya michuano hii ambayo mnacheza mechi tatu hizi za kirafiki, maana mna mechi na Al Ahly, mna mechi na Asante Kotoko, lakini pia mna mechi hapa nyingine hapa Dar es Salaam kabla ya kwenda kule Malawi. Ndio maandalizi yanaweza kuwapa nyinyi maandalizi mazuri ya kwenda kufanya vizuri dhidi ya Big Bullet.
Ndo maana yake, ndo maana yake, ndo maana yake, kwa sababu sisi tunacheza mashindano ya kimataifa na tunacheza nao ni wa kimataifa. Kwa hiyo unapocheza na timu kama zile kidogo kuna kipimo Unachokipata. Hata kocha wetu naye kuna vitu fulani anavyovipata na wachezaji wengine wanazidi kujengeka kwa sababu kile kikosi ndio kwanza kakikuta. Kwa hiyo anajua, anataka ajue huyu atacheza na nani ndio atacheza vizuri, atacheza na nani atacheza vizuri. Ni kipimo tosha kabisa kile pale kwa timu yetu ya Simba Sports kakaangu.
Simba Ulaya.
Yes.
Matumaini ya mashabiki wengi wa Simba yalikuwa kwa Manzoki, lakini Manzoki kuna taarifa kuwa anaenda China. Vipi, umelipokeaje ili wewe kama Simba Ulaya, shabiki wa Simba Sponga?
Kama tujampata sawa, tungempata sawa. Wao tuliokuwa nao tuendelee kuwapa ushirikiano wachezaji wetu tuliotoa na viongozi wetu, tuwape ushirikiano kwa sababu ndio wachezaji wetu. Kama huyu kaenda China, kaenda wapi? Tuache. Unaweza kusikia leo kaenda China, mara tena ukasikia kwamba ameshaingia hapa. Unaweza ukasema kwamba yuko kule, mara kumbe yuko hapa kakaangu.
Lakini pia akasema kuna taarifa zinasema kuwa kule anaenda kucheza miezi 6, lakini anatamani tena kurudi kuja Simba, maana akasha saini nao mkataba wa awali.
Mimi akija akienda yote ni mipango ya Mungu ndo kakaangu. Lakini akija ni mchezaji mzuri, kama ataenda sawa. Tutakaletewa sisi tutazidi kuwapa nguvu tu kakaangu.
Simba Ulaya.
Yes kaka.
Taarifa, Onyango yupo Dar es Salaam, hajasafiri na wenzake kule Sudani, lakini kinacholalamikiwa kuwa anataka kuondoka kwa sababu hapati namba. Wewe unalipokeaje kama shabiki wa Simba na kiwango cha Onyango unavyokijua?
Onyango ni mchezaji wetu, ni mchezaji mzuri. Kama tutabaki naye sawa, tutaendelea kumpa ushirikiano. Kama atakuwa naye ameondoka sawa, tutawapa ushirikiano atakayekuwepo kakaangu.
Mbona unakubali kiwepesi kabisa Simba Ulaya kitasa ya mtu chuma, nusu chuma nusu mtu kuondoka namna hiyo?
Ndio mchezaji, unajua mchezaji sio kama mimi. Mimi siwezi kutoka Simba. Mchezaji leo anakuwepo, kesho anatoka. Kwa hiyo huwezi kumng'ang'ania kivile. Kama ataondoka sawa, atabaki sawa.
Inasemekana Mohamed Ouattara ndo anawapa jeuri sana sasa hivi.
Hamna, hamna, ni mchezaji kama kawaida, ni mchezaji mzuri.
Kumsahau Onyango.
Kwa hiyo Onyango ni mchezaji mzuri, Ouattara naye mchezaji mzuri. Sisi atakayekuwepo yote tutampa ushirikiano na yeye atatupa ushirikiano katika timu yetu. Unajua wale wanakuja kikazi. Wanakuja kikazi na watapiga kazi, sina pressure na yote, kazi itaendelea tu kaka.
Nafasi imebaki moja tu. Kocha anakwambia ni shauri, na Ouattara nje, nina Onyango nje. Nataka mchezaji mmoja ndo acheze nafasi hii. Nani kwako anaanza?
Yoyote yule atakayependekezwa na benchi letu la ufundi,
Wewe kocha anakwambia wewe sasa ndo umchagulie nafasi moja tu.
mi wote wote hawapo.
Wote watacheza nafasi katika nafasi moja.
Wote wote watacheza. Wote wote mimi nimechagua wote hao.
Sema nao Simba.
Mshamba elewi.